That's what she said.
Wagwan, wagwan, welcome back to another episode of Zoza Sportscast. And today we have guests. One of them, ushaimuona, but the other is a new one. And the normal people, Johnny Tombogwa.
Arkiragu 27 in the building.
And today we are joined by Beyond 90 Podcast.
Ungeka sound effects. Mbona sound effects?
Wala iko.
Tuteka.
Oh, mteka kwa.
Tuteka.
But I think by the way iko ni venye tu sijui ni wapi, but iko hapo.
Oh, peng peng peng.
Unafanya tu nye.
Unaweza finya iache kurekod.
Inafaa kuwa kwa hivyo.
Inaweza kuwa mbaya.
Hi Annette. Hi Kelly.
Hi, what's up? What's up? What's up?
Ai.
Aha, 90. Beyond 90. Joke, the last time ukikama tu kumeanza pod.
Niko nafanyanga.
Si content tu. You're talking with the
Alikuanga site sana sana by the way. Alikuanga site.
site.
Atuambia oya niko site nakuja ndachelewa.
Ama tuna create content tu ya kucheza ya ball.
You're talking about my past life. Stop talking about.
Ama ya kucheza ball. Tume create content.
Lazima ungemention mjengo.
Tupo site, tupo site, site tupo site.
Sasa yako na site San Siro.
Ni sites.
Usikuwe hivyo.
Yo, sites.
Mnaongeaje?
Si site.
Anyway, mi ni content creator.
Ukiongeza another site, si sites.
Ni sites.
Yes.
Ulianziaje by the way before tuingie kwa nini? Kwa content.
Kwanza wapi content?
Like the pod, ulikama paje na pod because since you're creating content.
A pod. I think I met Kelly and we were creating a lot of content. So one of the things we thought about is we're both in the industry.
Yeah.
And what happens is we want to talk a lot. If you look at the kind of content he does, it's a lot of talking. And I also wanted to venture into the talking content.
Yeah.
I wanted to be a yapper.
Talking stage.
Yeah.
Imechukua tani nyingine crazy.
Umechukua sawa.
Where? Where?
Utakata?
Ukikuja tu vibaya nye.
So mlipatana tu like watch party experience ikakuwa boom.
Hapana, tulipatana San Siro. Actually, yeah. Alikuwa anakaa kucheza ball.
So it was a
Nilikuwa namjua previously actually. Tulikutana kwa game fulani ya content creators. Yeah, then yeye ndo ana run FC.
OFC content creators.
Yako ni football creators.
Football creators. Yeah.
Yako football creators. So he's one who runs it. So tukakutana kwa situation ka hiyo. Nikamshow si tuanze, then that's it.
Oh, nice.
Yeah.
And Kelly, how did you come up with the football content?
I think there's nothing much more to add on whatever she said.
Like on your, because you have a channel on your own, apart from the podcast side of it.
On my own channel, the Kelly Talk Sport.
Yeah. Yeah.
I think I was in a space where nilikuwa na share a room na wase wanafanya football content, many of them, yeah. But then you see they were doing a lot of banters, yeah. So in that space, you find that we have an Arsenal fan, Chelsea fan, I'm a United fan, yeah.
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 So in that space, I'm also a United fan. So it's like, you guys are doing banter.
Yeah.
If I do banter also, hatutakuwa like for some, like hakutakuwa na competition in any way, unaona?
Yeah.
Because itakuwa ni kama me and someone who's doing a Man United banter, tutakuwa na compete. So haitakuwa that healthy, given the fact that we're in the same space every time.
Yeah.
I was like, okay, let me find something different.
Yeah.
And that's when I came up with doing interviews and all that, because I can be able to deal with all of them at the same time.
Yeah.
Yeah, so whenever Chelsea is playing, I can be able to talk about Chelsea.
Yeah.
When Arsenal is playing, I can talk about Arsenal. When Man is playing, I can talk about Man United. Yeah.
Uko serious bro? Hata kwa bro, as in kwa interview zako.
Ni kazi.
Hatuko job.
Yeah.
Akwangi. Bro, ni kani presentation.
Unaletewa PDF, unaanza ku swipe next. Swipe next.
From banter slide.
Ile ni job. Eh?
I'm done with Arsenal people.
On to Chelsea.
Uh-huh. Inafaa hivyo.
Yeah, crazy stuff, crazy stuff.
Yeah.
Sisi tulianzia juu ya tona.
Okay.
Tulieka tona ya mabeste, tukaona 2023.
When was that? 2023? Yeah.
Nikaa niite tu mabeste tuweke tona kujibamba, tukaona kumbe tuko na fan base.
Yeah.
That ndo tukaanza saa 23-24 season.
Yeah.
Tukaona acha tuanze tu tujibambe ya minisode, kitu itakaa long cause watu wata opt kusikiza Sky Sports ama
Okay. Okay.
Yeah.
Okay.
overlap.
Yeah.
Tukaona tu tuanze cause anyway itauma.
True.
And here we are.
From the trenches till
TikTok Sports Creator of the
Sema 3 years.
now.
Year.
Yes.
Okay.
Mnasikiaje? Iko wapi trophy?
Iko kwa vaults.
Go home.
Umebeba sana.
Nini imefanya nimekuwa intact for all that 3 years?
Imebasa.
I guess the chemistry pia.
Yeah, chemistry na presence yetu na venye tuna engage na fans wetu wenyewe.
Okay.
So hii ndio inaleta like motivation in general, yeah.
Okay.
Next time uende South Africa, si ndio?
Mimi hata sijui kwa nini walikuwa wanataka msee mmoja.
Na joke. Unaichukulia seriously.
Sijui nasema as in, sijui kwa nini
Mnaenda places?
Yeah.
walisema msee mmoja.
Okay.
Oh, I think
Alafu the South African creators walikuwa wanakubalishwa kuleta like another person.
because hakuna ndege, hakuna flights and all that.
Pia Nigeria kuna wenye walikubalishwa, like the big big guys. So yeah, time is coming.
But time is coming though, time is coming, time is coming.
Vitu
Masa.
Man.
masa.
Kwanza huyu jamaa.
Congratulations on that.
Eh?
Anyway.
Yeah, zitakam. Mob zitakam, mob.
Yeah.
Hata on your end pia, I wish pia mget hizo recognitions.
Yeah, kwanza hii yenye inakuja, hopefully tutakuwa kwa hii stage si wote.
Amen.
Hopefully, man.
Hallelujah.
Hopefully.
Hopefully, fingers crossed.
Yeah.
But congratulations on that. Mi nilikuwa na watch stories zako.
Manze.
It was so, I like that because everybody was expecting Degs to take it. Even me, I was like, so
Yeah.
Yeah.
you're also filming with his phone the whole time.
Imagine.
Ngoja, nacheki Jonito ametulia hapo, ako hivi.
And then he was just like, what the heck?
Ako hivi amejificha.
What the heck?
Hata sikuwa na speech, man, but crazy.
Oh, yeah. But that was fantastic, I think.
As in, unaona God's timing.
Yeah.
Leicester winning the EPL.
N'Golo Kante, Jamie
Perfect.
This was your Leicester.
Vardy, Mahrez.
Yeah, Leicester moments.
Mnaitumia vibaya sana. Mnaitumia vibaya sana.
Yeah.
But here we are.
Yep.
Tulikuwa tuna create content na Anet na player mwingine anaitwa Wangaya.
Yeah. Man.
Kevo.
Kevin Wangaya,
Kevin Wangaya.
Kevo.
kijana mdogo.
Kijana mdogo.
Akili ni nyingi.
Eish. Eish.
I think that's another story for God's timing.
Yeah.
Yeah.
Because a lot of people counted him out. And I've had a lot of conversations with him. And one of the things that I really heard him say is that I don't deserve to play in this league. I'm better than that.
Facts.
Yeah.
But sasa, unajua opportunity ikikataa. Yeah.
Kwanza alikuwa sure ametry azikuwa zinawaka.
Yeah.
Alafu the criticism that ilikuwa inakam ati hataki kuchezea Kenyan clubs.
Kenya.
Yeah.
At least sahi watu wamenyamaza, amepea taste of their medicine.
Ngoja. Alikuwa anachezea Watch and Learn like hii before ingie na ndio.
No, what happened? Actually, what people don't know, Wangaya had a contractual issue where he could not sign.
Yeah. Okay.
So there was somewhere that it got messed up, his documents were there, where, so he was signed. So kuna full season that he couldn't even play. So what ended up happening, I mean, instead of staying at home, what do you do? Watch and Learn pays you some good money to just come and do football.
Big shout out to them, by the way.
Yeah. So why not?
Honestly, kasi Watch and Learn, ningekuwa tu naangalia hivi Wang'aya namsahau.
Yes.
Nangoja hadi next week but one namkumbuka. Namsahau tena.
But
Yeah.
So big shout out to them, man.
alikuwa anatokea ma tournaments kadhaa kadhaa.
Yeah, he played.
Yeah.
I played a couple of them. He's also very talented. I mean, nimemwatch
Facts.
Sana.
kwa tournaments mob sana. Meta nilimwambia akujia, nilimban kutoka tournament yangu.
Mbona?
Ai.
Sema it's too good for that.
Anakuja kuosha watu.
It's too good for that. Alafu, ai. How, you're in a tournament as probably a fun-sided something. Anachenga the whole team. Niko 7 aside.
You see, that is what we've come to watch.
Si mnaweka rules, hakuna kuchenga.
Ndio hiyo.
Ati hakuna
Si ndio?
Useme touch tatu,
Si ndio?
kuchenga.
Huwezi chenga na touch mbili.
maximum touch tatu.
Lakini unaweza katwa mzee na touch moja, unaweza pigwa
Wow.
Ukikuja mbio, ta.
chenga. So mngeregulate tu.
Yeah, but
Alafu mpate macheki
hapana.
Ama mweke rule
Wangaya acheze.
I mean, look at what he's doing at
yake.
Nairobi United.
Naiboys. Look at what he's doing there. So imagine unampeleka kwa
I mean, that's just him.
Yeah.
wazae alafu.
Alafu ujue Bandari huko kwao kumekuwa ni crazy, hakuna wase wanatoka na points.
Yeah.
Ndio wao wameenda wakabeba.
Yeah.
First goal ndio hiyo free, kwanza aliweka free kick. Okay, seme keeper
Uh-uh.
Hapana, that guy just good.
Hapana, zi huyu jamaa ako juu.
alidharau, seme keeper, but
That guy is good with set pieces, man.
Ako juu.
But
Very good.
unasema hiyo seme keeper pia maybe alizuba kiasi, but he's good at set pieces.
it was also slippery, so I think so. Yeah.
Yeah.
But ile assist ya juzi.
Ilikuwa mbaya. Na weak foot kwanza. Hapo amemaliza hata full turn.
Ni kama alikuwa
Ai.
Ilikuwa half turn hivi.
anapiga kama blind pass.
Pa, imesonga.
Kai imesonga.
Ati aliko?
I think talanta ikikubali imekubali tu miguu.
True.
And then also he has the good thing with Wangaya is now he's being played as a 10.
Ikikubali imekubali, man.
Yeah.
Previously he was being played as a 6. Under 20 alicheza 6, 8.
Pia ana pia 8 ashaicheza.
Yeah.
So now he's playing 10 and then he's playing with a striker. So anacheza na Benson Omala. Hey, atakuwa na assist karibu 1 million. So unasema.
Na pia bro yake ikikataa bro yake pia.
Hapana.
Yeah.
Kwanza bro yake ile bao aliweka ya CAF Confed.
Manze. Alipiga
Ni mbaya.
Ay, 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 ay,
kitu. I don't
Out of
ay,
even know.
nowhere.
ay.
I don't even what was going through his mind.
Ay.
He was like, anaweza fungia.
Maybe hata hakujua.
Ama ilikuwa hiyo moment ya I'm him.
He just came, weka. Si ndio?
Pa!
Hey.
Hizo ni vitu Bruno yu piga tu all of a sudden.
Hadi wase wa Morocco, ilikuwa Wydad.
Yeah.
Walikuja wakamwambia, ile ball ulifunga ni deadly.
Yeah.
Imagine.
Nilikuwa nasikia ati nani alimpea jezi?
Alimpea jezi.
Amrabat.
Amrabat.
Yeah.
Imagine.
Inafaa
That's
That's insane.
hivyo.
crazy.
Ni talanta
And then now he's playing with his brother.
Sema ni class ina recognize class.
mbaya.
Yeah.
Unajua pale ni BN anakujia, yeah.
CBN.
Yeah.
Unaona na United inaweza fika wapi? Okay, venye sasa imefanya hizo signing, Wangai effect, unaona
Yeah.
I think probably they're doing that for the cup. I don't know if the league would be similar.
Mozart.
I don't know if they can be able to keep up that form in the league. Because I kina Gor Mahia wameenda.
Si watu washinde, but at least wamalize kitu kaa
Brother. Place yenye tunaweza position.
Unajua shida ya Kenya?
number 7 8 hapo.
Ami naweza weka top 6.
Top 6.
True.
Yeah,
Wanaweza maliza top
Top 6.
naweza weka top 6.
4.
Top
Top 6 inaweza ingia.
Top 6. Hata top 4.
4, top 4 hard. It's ni ngumu.
Hata top 4 itakuwa easier.
Watatoa Murang'a Seal.
Yeah. Angalia the likes of Homeboyz are very
For real.
Watatoa.
consistent. Unaona?
Eh, ni ukweli for sure.
Yeah.
Yeah, so they might get up to 4 5. Yeah.
Mi nawapea 7, nawapea 7.
Possibility iko. 7.
Juu kuna Seals.
Sasa unajua wako focus yao tu ni hapa na wako na whole fucking squad.
Yeah, man.
Squad ni kubwa.
Hizo signings wamepiga pia si mchezo, bro.
Yeah.
Kwanza kuna kijana anaitwa aje? Is he Ugandan? He's from NEC.
The left guy is very good.
Yes. Yes. Ni kubaya. But I think they signed, a lot of people are saying they signed for the league. No, they signed for the cup. Because there's no reward in Kenya for finishing top 4.
True.
Yeah.
But maybe they're planning for next season, you never know.
So inabidi tu uize. Ai. Next season, hiyo ni mambo ya Arsenal.
Yeah, maybe next season, yeah. Sikutaka kusema but venye umesema wacha tutumie hiyo sasa. Let us use that one.
But sioni bado United bado kuna
Yeah?
But I think,
experience wana lack, but
Next season.
I think itakuwa basi best kama
watasumbua tu,
because you see, a lot of those players, Wangai will leave next season.
I think about the experience.
of course.
So it's a, so
What about the experience? That's where we bring in the players like Benson Omala.
Omala pia Omala does not finish seasons.
But Omala atataka kutoka,
Atamaliza.
Nasema ni
so atakuniambia next season wa players
ata
kujiekelea tu.
wanachuja wote wanaishia hao wenye wamesign
kuna wenye watatoka tu yani.
And then also the problem I have with Nairobi United, political heat will be very high.
wengi wao.
So coming to this season ends in, we're in 2026.
Yeah, true.
So going into 2027, prepare as we go into AFCON. Mambo itakuwa mingi. A lot of these players also proving for AFCON.
But inapata kama season imeisha.
Eh.
Inapata season imeisha. So that political heat ita come after the season ends.
But now next. But now that other season now.
So that's where they come in.
Sasa Nairobi United watakuwa wapi? Pesa yenye inakuwa funneled huko.
Hiyo pesa unajua itatoka sasa, kuna venye itakuwa dry kiasi hiyo side.
True.
But I think probably they'd get
Maybe they have plans. Maybe wamejipanga.
Maybe juu mwenyewe pia alipeana stake kiasi kwa
Nairobi United right now.
Yeah.
national,
So
Maybe
so pia
yuko ako tu sawa.
wamejipanga.
Sasa kienda
Wait.
Maybe the deal is whoever comes in that position takes the ownership, take the shares.
Ehe.
probably the person who, yeah.
So maybe, yeah.
We are not saying names.
Crazy. Na kuna
Sawa, tumesema not saying names.
We are not saying names.
Acha nyamaze.
2, 3 weeks ago kulikuwa na hizo kesi za huyu Mrussia, huyu Mrussia.
Yeah.
Kumbe wa Russia ni wengi. Kumbe si ule
Si ule mmoja.
Sio mmoja, kuna
moja.
Ah, si mngesema.
mwingine.
Mngesema, man.
Nyi watu wote ni red flags.
Unajua shida.
Ah,
Si ule moja.
Eh.
si ilionekana.
I don't know English. I don't.
No, that one.
Red flags.
Si kuna wengi.
Eh, okay.
So unaona
Unasikia, my English not good.
Red flags.
My English not good.
Eh, but then mi siwezi relate.
Red flags.
Mi si relate anything. Niko very innocent here. Eh? Very, very, eh?
So apparently pia kuna Marussia unaona venye missionaries kuna wenye walikuja kufanya vitu zingine like the whites, kuna missionaries, explorers, hivyo hivyo.
Yeah.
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 So kuna wenye walikam for the love of football.
You sure?
Sasa mbona
Yeah.
Quote and quote.
umeanzia hapo?
Tuseme tu ni ultras.
Eh. Na mnajuaje huyo ni Mrussia?
Ultras, quote and quote. Ni
Accent yake na pia yeye mwenyewe alisemanga English not good.
English not good.
Okay.
I love football, Kenyan.
I love Shabana.
I think hata hiyo video iko mahali. Wacha tuta attach. Yeah, tuta attach hiyo video. Iko mahali.
Tutatouch.
Iko mahali.
No, ni boys wetu BA Lion.
Mko sure jamaa sio msee amefukuzwa from Minnesota na Trump?
Labda amefukuzwa, but
Ameleta hizo mavitu hapa hivi sasa ndio support team. Unacheki?
yeye amekuja for the love of the game, hajakuja for the other
Yeah.
Si kama ni Shabana maybe inaweza kuwa for the love of banana.
agenda. Tore Bobe.
Yeah, man. So shida yenu ni mna-assume.
Ayo ni kali, ni kali, ni kali.
Mwache kwa simu bana.
Which banana?
Si the banana.
Tore Bobe.
Mwache kwa simu bana.
Sasa ndo amereplace kina Nyata.
Eh, jamaa ameenda kwa samabani huko pali yako jo.
Kuna boys wetu wa Shabana alienda Canada, so ni kama ni exchange program.
Oh, well, exchange.
Yeah, maybe.
Ni exchange program.
Ameambiwa tu huku ni kuzuri aka.
But do you feel as in kuna wase wana appreciate Kenyan football kutuliko?
Very much.
Nilikuwa naona pia mavida za Kido akiwa Morocco anasema venye anapenda Kenyan football hadi ana name teams and everything.
Yeah.
Why do we downplay when it comes to us as Kenyans?
I don't know.
I feel like us as Kenyans tunaonanga hizi vitu kani ordinary. Like ziko tu.
Ni kama, for example, acha nitumie, you see the way unaweza pata Kelly akiwatch game ya AC, South Africa atasema, "Ah, hii tumezoea, tutaamka tuende tuone game," alafu Yeah.
On that, nikuulize tu a very simple question. Let's say Kenyans were in the UK, sindio? Do you think that wangepatia English Premier League the love wanaipatia wakiwa hapa?
Ngumu. Ngumu.
Hapana.
I no, I think they would.
We.
I don't sioni.
They would.
Eh? Because the same thing applies, because unapata mzungu, if a mzungu guy comes all the way from England, he comes
Oni.
Yeah.
here, unapata na support Gor Mahia vibaya sana. Unaona? Unapata ukimuuliza, "Do you even support any team from your homeland?" Anasema, "No, I don't."
Na support Gor.
Yeah, anakuja hapa na support Gor.
Ama utapata na support team kaa Charlton, kitu kaa hiyo.
Yeah.
Not
Makaristol
So do
like the
United and whatnot.
you think that if the situation was reversed, we there tunge support hiyo EPL the way tunai support from here?
Yeah.
Ai, unataka kuniambia wewe ungekuwa fan wa Man U ukiwa Europe? Haungewa support?
Brother, mi naona tunaweza isupport walai,
Hey, unge
Kusema ni
tunaweza,
support.
kama, but
ingekuwa mbaya.
tunaweza walai.
Ai, but not with the same energy you're doing from here.
na si the same.
Eh.
Yeah.
Okay.
Juu unajua pia huko supporting a team ni expensive pia kiplani.
So maybe the same thing applies.
Kubuy hiyo jezi, buy tickets, kani kuattend.
By Tico.
Huku naangusha some small coins huko sawa. Huko.
Small coins guy na jezi ni thao 3.
Ah, sasa unajua kwa mzungu hiyo si noma.
Same to SA. Jezi huko pia ni mabei pia. Na
I wish ungeona stories za Jonito, by the way. Kai.
For like 10K.
watu walikuwa wanatutuma jezi, mimi sina hiyo pesa ba.
Nilizicheck check by the way. Hawakutuma kitu.
Niliona ulipost ukasema kama umenitumia usi don't. I cannot afford it.
Ilikuwa some serious coins, bro. Ai.
But na feel okay, maybe in future. Last episode we were talking about Kenyan clubs introducing season tickets.
Yeah.
Yeah.
Do you see it as something happening maybe in the future seasons, ama unaona ni kitu haiwezi happen?
How much do you think it would cost? I mean, Premier League
Interesting question.
I don't know.
iko na teams ngapi? 20? Tuko 18?
18.
Tuko 18, 18.
18. So that means in a season we have about what, 34 games?
And what about what percentage of population will be able to afford?
18 to 36.
I mean, wala no,
Very few people.
Not
napiga hesabu ya how much?
Very few people.
haitakuwa, unajua, of course the very few, but it's a culture, you have to start from somewhere.
Yeah. Yeah. Yeah, true.
Yeah.
Seme KCB or Tusker.
Yeah.
Yeah.
Unaona teams kaa hizo well established, ama Gor,
Yeah.
I'm a police.
ama unapata maybe wana accumulate wase kama ka 50 or 100 people, alafu kuna packages, kuna VVIP, kuna VIP, alafu kuna the normal package.
The regular.
Maybe the normal package unapata season ticket and maybe a jersey home and away.
Yeah.
VIP maybe unapata transport, VVIP maybe unapata pia pale unakaa
Yeah.
Events.
nini, like pia promos, ka kuna sponsors, ka kuna launch ya kitu fulani.
Yeah.
Una get hiyo culture.
Yeah.
I feel ni kitu tunaweza implement kama teams zinataka kuona pia wasee wakitokea kwa steady.
Yeah, and I think it's not even expensive. A season ticket would be like what, 7K?
It's not. Na unajua wasee wana watch games na honga 3 so 2 so.
Hapa Kenya lazima wata round off, bro.
7K.
Itafika 10,000 shillings.
Sasa atakuja kuiweka.
7K ni kidogo.
Yeah? Hiyo naona ikifika kapa 10.
And even if they go the long way, how they give media passes, so they just give you a pass that you can come with other than to square tuna scan tickets.
Yeah, exactly.
I think it's not. Me hata naweza. The problem though, even if you're buying to support the team, why not?
Because itaenda yote tu kwa nini? Kwa club.
Unaweza pata hata wasee wanabuy just to support. Because you see, if I ask you, what platforms are you being given to support Gor Mahia?
So what is the essence of buying for you to support if you're not going to be there?
See, now unajua kuna hiyo commitment. You can't buy, huwezi buy hii jale na ukose kuivaa.
True.
Kuna venye utafeel, by the way, value for my money, na venye hii economy iko huwezi kuwa umemwaga do fulani.
You'll attend. Hata kazi zote uta attend.
Maybe mtu anataka tu kubuy for the support of the club because anaipenda.
But unaona kutakuwa ni ile, atakuwa ni ile luxury. Naweza enda game yote ya Gor. Kama nikitaka, nikikaribia, kama mimi ni msee wa Kisumu, wakienda hizo sides naweza attend.
Nikitaka.
I think at a point here inaweza affect Kenyan football in a very, very big way because angalia, there's a time Man City, they were playing some 2 seasons ago, but the stadium was not fully packed because people bought the season long tickets, but they were not attending the games because they had some issues with the club. So a scenario like that, if it happens here, what happens?
But you see, one of the other big problems that would be solving is the financial issue.
Yeah.
You know, there's a lot of financial strain on clubs. Imagine ununue season ticket ya Sharks.
This club,
Unajua vile utakuwa umewasaidia?
Sasa.
Like, I'm saying, imagine 100 people.
unabuy alafu waende wacheze wapi? Wacheze annex. Uende ukae wapi?
Si ubebe kiti yako.
Ubebe kitu ende annex.
Bro, say kuna challenges kadhaa tuna face, by the way.
As in,
Talanta wanajenga annex ya small teams.
Wacha na Talanta.
Una
How many teams will be able to afford Talanta?
Not the big Talanta, the
unajua
Yeah.
mini Talanta.
haitakuwa as in, haiwezi kuwa like a guarantee ati team zote zitamake. Unaona?
True.
Of course itaanzia na tuseme kaa Gor. Gor kuna masi atamake, ata afford AFC. Si unaona hadi hiyo wanaweza kuchangia, kuna pay bill ya kuchangia jenge stadium and everything. As in, kuna
50, 50, chwani chwani.
Mi naona nikisimama na Kelly kidogo. Ngoja maliza kwanza.
So na feel ni tradition yenye inaweza anzishwa na hizi the bigger clubs.
Yeah.
Hizi zingine zinaweza emulate, not at the same level as these other clubs. Siwezi, si, as in Man U haiwezi kuwa ina compete na Wolves. Kuna vitu zenye Man U ita offer zenye Wolves haiwezi offer. Hiyo huwezi weka the same position.
Take a club like Gor, before you ask him, yeah?
Okay.
Take a club like Gor Mahia or FC Leopards. Let's say the community-based clubs.
Yeah.
What do you think is the main source of their income?
Sponsors.
Sponsors.
Really?
I don't think so.
Unadhani
Mi naona ni
No man, si ticket, si
ticketing?
ticketing.
ticketing.
You guys think that is sponsors?
Mi najua ni ticketing, guys.
Si ticketing.
Do you think it's ticketing?
I also think it's ticket. I think it's ticketing.
Mi naona ni sponsors. Me on
No, it's
These
my end.
sponsors.
are community-based clubs. These clubs are sponsored by their own community.
I think that's in word.
Like big time.
You don't think that's in word?
Like big, big time.
Eh?
That's the main, main source of their income.
Ah, unasema juu alilipiwa ndege.
No, that's not the main reason. That's not the main reason.
Yeah.
Unapata most of these players wanakuwa played by fans. Yes, wanakuwa paid by fans. The fans wako na different sub branches. Ukiangalia vizuri hizo clubs na wako na branches, utapata Mathare branch au
Of course,
Yeah.
Huruma branch.
yeah.
Go and ask those people. They contribute monthly. No. So that contribution goes to the club.
Yeah.
That's why at a point you see the fans are always entitled so much about how the players are performing, how the coach is performing.
Ndio maana kuna ultras.
Yeah.
Ndio maana unaweza rusha hata viatu kwa grao.
Yeah, so that's the main, main source. Yeah.
But I think you think it beats the funding.
It beats in a way.
Eh.
On my
Imagine this man is coming like every month. But the sponsors comes like maybe in 3 months or maybe a month or the whole season.
end,
They just quote amount there. But then this one comes every, every month.
but on my end na feel kitu kama, let's take an example, Gor Mahia. Gor Mahia iko na hadi jezi ya sleeve. Na bado iko na main sponsor, na bado maybe kuna do itapewa na league.
Uh-huh. Uh-huh.
Na bado broadcaster.
Bado nini kila kitu, hizo vitu zote. Fans wenye wanatumia on a weekly basis, inaona sioni ka ni fan base ama community inawapea maybe the top elite, the elite group, si the common mwananchi, mimi ama Aneta ama Kiragu.
Maybe ni ya kulipa grao.
Wewe una struggle maybe kufika hiyo game, ama maybe kuna wase wanakulipia kufika hiyo game, alafu unaambiwa utoe kila mwezi.
Oh, hawaambiwi, wanaitwanga.
Brother,
Like they just know.
Wanatwanga tu.
ile I think naweza side
Watu wa Yamater.
No, for you to be in that branch, like for you to be a member of that branch.
sasa hapo hivyo na Kelly. Hiyo nayo anajituma.
Oh, yeah, of course.
Oh, usikiangi hata wanakuanga na chairman.
Unajua bro, kukuwa fan wa Gor Mahia, like kukuwa tu like fan wa Gor Mahia, lazima utoe pesa.
Yes. Unaweza lipiwa do ya kuingia study, lakini ile huwezi sahau. Utakuwa ushatoa kwa branch yako.
Alafu unajua utatoka hapo hivi ukisema yenyewe mimi ni fan wa Gor Mahia kwa sababu nimetoa hii kitu, hii kitu na hii
Exactly.
And that's why you find them actually talking to the players.
kitu ya. Yeah.
Yes, they like just feel entitled because of that. They know what the kind of input they drive in there.
Ni kama ile siku FC venye ilitolewa hii game ya kwanza ya Mozzart.
I think
Yeah.
Brother, hapo kwa tunnel the FC fans walikuwa na zua mbaya.
Leave alone that. There's a time that FC Leopards was performing so poorly.
Yeah.
was in the beginning of this with
Every moment the game, the final whistle was
they had to run.
Yeah.
made, they were just there. The coach was just running all over, you know?
Before Ambani.
So because the fans were there, they were like, they needed answers because they could say, we are the people who fund this club.
Yeah. Why is this happening?
Yes.
So there's a kitty for where each and every branch has goes to the club.
Yes, exactly. Yeah.
I had an opportunity to interact with Ambani, and we asked him, how much does it cost to run FC Leopards? And yes, he said a blanket figure, and he said a good club with proper grounds, proper buses, with proper training equipment, with coaching.
Does he know? Yes.
He said it costs about 60 million and above.
Very, very good.
That's a season,
A very simple question like
That's a
per season.
that.
season.
Uh-huh.
It's 60 million and above.
Yes, a very simple.
Now, if, for example, I know the sponsorship that came from the sponsors was about, what, 30 million. Where does the rest come from?
Very, very good question.
Comes from the Lord.
That is where the community comes in.
And the Mashemeji Derby.
Yes, that is where the, like big time.
So your community inajazia the rest of the 30 million.
That's why unapata clubs zenye hazina support ya community like the likes of Kariobangi Sharks.
Yeah.
They really struggle out financially.
But na feel kama ni community clubs, let's kama Shabana venye kuna kuanga hizo gate collections za steady per week wana collecting
Yes.
Close to 1 million, eh.
millions, wana collect millions pia.
But you see, the
Look about
Now that's a per week thing.
sponsor, for example, if you look at the main sponsors, Gor Mahia FC, Gor Mahia, the main sponsor, I think, in my understanding, takes over salaries, for example. So now you have to come down and Gor Mahia trains at Annex. So you have to sit down, cater for Annex inalipwa na nani.
training.
They still have to travel. Sawa. FC, by the way, walikuwa funded by a well-wisher.
to go to Mbaraki.
Si but kuna nini ka polisi unaona unapata kitu kama
You see?
Ah, police wako na sponsorship mpaka
wamepatana na kitu ka Coop Bank, as
Wale
bank, mpaka
in hadi
wanafanya na Skyward.
airline, mpaka nini.
airline and everything. Unaona
Yes.
Yeah.
kukiwa au naweza sema plani wamejipanga in terms of management, in terms of the management wise.
Because they don't have the advantage of the community support. So they have to.
So una imagine kila club ikiemulate hiyo management, hiyo design.
Sasa watatoa wapi?
Kila club. Wangapi wanaweza pata?
Kama Gor Mahia wenyewe, the biggest club in Kenya right now, doesn't have
You know, the sponsors
Ni siasa
an airline.
also look for the value addition.
tu.
What are you adding to their brand? You see?
Gor Mahia.
Hata heri sahii juu ingekuwa kitambo kiasi hatungesikia ati kuna maybe fans wa Kariobangi Sharks.
Kama hakuna, hakuna.
Mtu tu anakuja tu kutoka area, anakuja anaona game, anaishia home.
Yeah.
Yes, he like fan wa Sharks.
Yeah.
But sahii unapata kuna fan wa Sharks.
True.
Unapata kuna fan wa Bandari Nairobi. I think I have forgotten her name. Utapata hata kuna fans wa APS Bomet, quote and quote, anaitwa nani?
Yeah, true. Wengi sana.
Ekiruto.
Yeah.
Mi sikuwa najua kuna fan wa APS Bomet.
Hata sijui alitoa huyo
Okay, aliingia hii season.
But still, yani fan, unasikia venye
aliingia hii season wallahi.
No, amekuwa na hiyo club by the way, hata ikiwa NSL.
anaongelea?
Ai,
Amekuwa.
Ah, Ruto.
Eke Ruto.
Ruto mmoja wa Man City.
Deep down, na venye hapo ameunleash.
Hakuwa anataka
Oh,
Hapo ameunleash.
kusema ati club yangu ilikuwa NSL, bro.
huyu wa Man City.
Hapo ameunleash bana.
Alisema kwa pod.
Angalia, cheki, angalia ni
Alisema kwa pod.
Lakini ilikuwa ndani yake.
timu yenye anachagua, Man City. Ana support Man City EPL, bro.
Wewe, respect us, respect us, respect us,
Still, nevertheless.
Respect inatoka wapi?
respect us. Kai, ongea vizuri.
The other Manchester, yeah?
Respect inatoka?
The other Manchester still. Kwanza tumesikia kuna illegal
Unajua nyi wote ni
Whenever we are
pitches.
Manu, Manu, Manu.
speaking, you're supposed to be
Oh, pia ni wa Man U. Ah.
Ma, hujasikia akisema? Brother, relief imekuja hapa hivi nimefurahi.
Let's talk Liverpool bana.
I'm under siege.
Man City kidogo mtulie tulie.
Kwanza hizo 60 points tunazikujia anyway.
Aha.
Kenya tu nilikuwa na nani?
We na nani?
Huh?
Si ashasema tuna sisi wote.
The community.
Man City.
Ni mbaya.
Manchester as a town.
Anyway, Kenya nilikuwa jaribu kusema ni
Yeah.
Yeah.
au mafans wenye wameanza kukuja saa hii, tungekuwa like tukikuja as one ku support like kila team, for example venye Gor inafanya, AFC Leopards mbaya.
Wewe una support timu gani kwanza? Where is the evidence? Sasa hii AFC Leopards inacheza.
Inacheza leo by the way.
Napenda mboka yangu, so nakuja kuwatetea hapa hivi.
Kuna mzee wa changa hiyo mboka kwa hiyo study.
Leo imebaki wamenisamehe, hakuna mwingine ananirepresent.
Sema ulikuwa live.
Hii ni kazi.
Ungepromote aje hiyo game?
Hapana, watanifuta kazi.
Ah, sema ulikuwa una watch live.
Hapana, nikisema pia watanifuta kazi.
Hata sasa ni kuisha imeisha labda. Sasa ni 6.
Anyway, nilikuwa nasema kama Gor, I mean sorry, kama Sharks ingekuwa na hii fan base, PS ingekuwa na hii fan base, wakuje ikuwe like community based tu.
Aha.
We talked about it a while back. Wangekuja tu hivi at once.
Last week.
Walai ball ya Kenya ingekuwa mbali. Honestly, venye tumediscuss story ya community based organizations na venye wana support tu hivi.
Yeah.
Ball ya Kenya ingekuwa hivyo, like saizi mateam zingesupportiwa tungekuwa vizuri honestly.
So sasa hii Murang'a ile imetokea.
Ah, but
Sasa ya Mlima.
Sa
Ni mbaya.
ni juu ya Monday.
Joe ungesikia lini bro?
Eh?
It's because of Osborne Monday.
Osborne.
Monday is a fantastic.
Ah.
But pia no, wameanzisha ultra yao pia.
Without Monday, I don't think we'd be here. I mean, the sponsors are
But Osborne nayo ni mzee.
also doing a good job. Walikuwa na open day, lakini wafix barabara. Tuache kukwama kwa macho.
Huko inakuanga mbali by the way, I've been there.
But they have a very good.
The pitch yao iko fit sana.
I've seen
Iko poa sana.
the pitch is inakaa kama
Capacity tu ndio shida.
But nimeona wameanza kuongeza
wanaongeza.
Wanaongeza.
stands.
Wanaongeza.
Waongeze.
Yeah.
Wanaongeza. It's a very beautiful stadium. Ka hidden gem huko.
Una feel kama Joe Waithira anaweza fikisha 20 goals.
Brother atafika.
Joe Waithira anafaa kuitwa national team, by the way. Asipoingia itakuwa noma tena.
In place of who?
Hizi friend hizi.
Hizi friendlies. Eh?
In place of who?
Labda kuwe kama third striker or something.
Unajua shida ni there are a lot of Kenyans playing abroad right now. I mean, if you're looking at striking position, who are you going to bench?
Yeah.
I mean, is Benny McCarthy going to sacrifice a number 10 for another striker? We still have Ryan Ogam still.
But at the moment sahi, oh, sorry to interrupt, but sahi Ogam in terms of minutes kidogo
It's okay. Do you think he's going to be called?
Na si anacheza pale reserve team.
imepungua.
He even scored the other day. So he's playing, he's active.
Na nasema but unajua kuna ile experience yenye unapata kwa first team.
Sema tu ni stage peke yake. Yeah, true.
So maybe McCarthy ataona, si ati sitaki kukuita, but nataka nikose kukuita hii match
I mean, it's on.
But maybe we can.
ndo pull up your socks maybe.
They are also just friendlies. You can go with a big team. It depends on the funding that is be given by the government.
Na msisahau pia kuna maplayers wenye tu hatujuani na minute, hatujaona kina Olunga wakicheza.
Olunga anacheza na ako active.
Olunga amecheza the other day he played.
But hatujakuwa tukimwona akicheza kwa national team.
Yeah.
So Olunga akiitwa, alafu the rest of the strikers wa Kenya waitwe.
Olunga, I think it really depends. I mean, everybody's geared to 2027. We didn't have AFCON preparations, like the AFCON that was played.
Yeah.
So us, we're not going to those friendlies kama ati test players. We're going
But
Yeah.
to build a team.
Waithera, I see a situation that happened with Benson Omala. Remember, he was the top scorer in the KPL, but ikifika national
Nothing.
Akasongewa.
team,
But alikuwa
Inakuwa story nyingine.
anaweza itwa lakini
afanyi kitu.
Hapo
Yeah, because the coach knows whatever he wants.
Yeah.
Kulikuwa na this other guy, Mishira.
The style of play and all that.
Pia Mishira hakupewa
Yeah, Mishira also.
Mishira also.
Yeah.
I don't
chance, lakini
Yeah.
He was in the CHAN the whole time, but we didn't see him
know what happened with Mishira.
Hakugusa.
hakupewa.
playing.
But I'll call it 5 million.
Hmm?
I think maybe that matters. Yeah.
Do you think kukula na kucheza zote ziko tu sawa?
But na feel naona mse kama ile alikuwa mzii sana
Kuna watu,
Yeah.
akatoka Kenya, Shuma. Manze sijui kuliendaje.
Shuma is going, but he's still doing well. I think
Yeah, he's doing well, but
Yeah.
The top scorer in Zambia, actually.
haitambui.
he's not scored in the past few matches, but
Yeah.
But
he's been
Because
bado yeye ni top scorer.
fantastic.
he's not been starting.
Ako among top 3.
I think the problem is the pool right now is big. Because if you look at defense, we have two defenders, one in Wrexham, one in Nani, what's his name?
Yeah.
One in Charlton.
Charlton, Chichenje.
We still have one in Reims.
Yeah.
I don't know if he's fit. I don't think he's fit, bado.
Na bado tuko na Wakenya.
Yeah.
Bado Mansour is still in Reims.
Na bado kuna Umija ko.
Bado Omija is in Nejm.
Bado Gor Mahia wote
Omija ko?
Bado akina Sili na kina
watatu saizi wako hivi.
Bado Silina Kibwage.
Kibwage.
Bro, hiyo mkate ni bigi sana.
So I think for us, the government needs to figure out if they're going to allow us to give, wanafaa kutupea bigger funding because ka tunaweza beba 40 players. Huyu
Unawabeba waende wacheze ni wapi?
Do you know it's going to happen?
acheze match 1, huyu acheze match 2, huyu acheze match 3.
By the way, kuna
Okay. For the friendlies, right?
Yes, for the friendlies.
but there are two.
What if the coach is trying? Hmm?
Okay, sorry, but
What if
The only two.
they're only two.
Yeah.
the coach is trying to look for something compact that is going to use the next?
Still early. We have another international break coming up.
Now, you know, if we are talking about funding, ukumbuke next year ni 2027, right?
Yeah.
Ukumbuke ni election year. Unataka kuniambia kuna pesa itatoka hapo?
Of course itakuwa.
Lazima pesa itamwagika. So funding tunaweza eka freezing kiasi.
Hiyo do lazima itakuwa.
Yeah.
No, you know the problem is 2027 will not, the political climate will not be the same as 2026. Kama sahii unajua usikii joto ya politics bado. Wacha tuingie tu August.
Unaona na feel acha
Sema ni mawe ya pesa.
Hey!
na feel come 2027 kama ni historia ya kupeleka watu wapi ama wapi.
Yeah.
Kila politician anajua, anajua hapa ndo naweza shikia wasee.
Atakuwa invested.
So kama hiyo do itasplashiwa.
Lazima pesa itatoka.
Actually, wase wengi sana wana fight kuingia 2027 because imagine if you're being told, we nitakupea so tano, we so tatu, we so nne.
So nipe.
Ii.
Beyond
Yeah, so
Asimamia, simamia kiti.
90.
Leta.
Simamia kiti, tutakupea hiyo
Saskia.
Leta.
pesa. Simamia kiti.
Si ndio?
Simamia, alafu uwekele.
Venye result inatoka usijali. Usifuatane after results.
Juu tushaingia hapo kwa Harambee Stars.
Yeah.
Yeah.
Au ma players wenye unafeel wanafaa kupata hiyo call up.
Call up.
Naanzia Job Ochieng amekuwa akicheza vizuri.
Yeah. Kwanza
Yeah,
Baya.
extend contract.
scoring.
Hey, manze.
Yeah. Alden is there.
Aldrin Quaresma Kibet.
Huyu kwanza ataitwa.
Yeah.
Kindly.
Well phrased.
Umeongeza Quaresma sasa.
Kwa lazima ingie.
Mbona si Modric?
Quaresma ndio the king of Trivelas.
Travelers.
I know, true.
Hey, my friend. Wanaipaka.
Mbaya, mbaya, mbaya.
Yeah, and then also anatraina first team.
He's doing really good.
So I think Ben is going to look at that and be like, but do you think he starts?
Yeah.
He won't, of course he won't.
Haezi anza.
He
Because you
At the moment
Hataanza.
won't.
see,
between him and those two, who starts?
he won't start.
He won't start.
I think Benny looks at him more as a super sub. I've seen him, si ati bado.
Sema bado.
I don't think Aldrin starts. Aldrin is more of an impact player. Lakini mse ikikaa ngumu
Sema ni yeye sasa.
But do you feel naona mse kama Manzur?
atakuunlockia.
Yeah.
Manzur tulikuwa tunaona ni young and everything, maybe hata anzishwa.
Yeah.
All of a sudden tunamwona kwa starting anacheza poa, akablend in na team.
I think also because nimeona Benny akimwanzisha kwa bench. Because if you look at Mansour, Mansour alianza kwa bench, then Chan cheza game zote.
Akaanza kugonga first
So I think
But again, the modern day football, it's not about the age or the
11.
Ni
experience. It's
Yeah.
impact pia.
whatever the impact you're giving that team. If you can come in and then you produce goals, I mean, why not?
Why not?
Kama Ogam.
So
Yeah.
Yeah.
basically what you were trying to say is Kibet, for the first few games, number 10.
Which other number 10 do we have in this country? We only have two.
Nani unataka kuniambia Mushiri
We have many. We have Aroko.
Tobias
Yeah? We have a
hawezi cheza hapo?
Otieno.
Boniface.
Yeah.
Azi. I think
Mushiri?
Yeye ni winger tu.
Mushiri amebreeze kiasi.
he can play. He can play. I think, okay, I don't think, I've never seen him play there, but I would prefer him
Oh yeah, of course amebreeze.
Who?
to do
Mushiri, Boni,
Mushiri?
na
Ulinzi.
Nini Ulinzi?
prefer akiwa nduthi.
Not a typical 10 bro.
Akiwa nduthi.
Akiwa winger.
Yeah, weka yeye hapo akimbie.
Wa kupanda kushuka. Yeah, and then also I think Marcelo is also coming back.
At the moment I think.
So
Kwanza
But much fitness?
Marcelo would, I think, ka kuna mtu anaaminia Marcelo,
Wamepatana na huyo.
jamani, nimempata akitoka gym.
Benny.
Wamepatana naye.
Jana nikitoka gym nilipatana na yeye.
Yeah. I think he's supposed to go back. See, alikuwa out for 6 months.
Soon enough, I think anashughulikia injury. Yeah.
Yeah.
Na Baja Majema.
Anyway. Wow, huyo sioni akipewa bro.
Bajaber is injured.
Hatujakataa, but ndo nasema yani hiyo nini yake inaweza,
Oh, kuitwa.
Arudi Kenya, manze.
mnaonaje?
I think the boy needs to come back,
I don't think he'll be fit enough to come for
Unajua nilikuwa
man.
much.
na watch reel fulani, Queen Harry akisema HBR that Kienda TZ kuna vitu ziufanyika.
Kuna ya unaweza, other than for Duke Abuya, everybody else I think it's been
Hakuna msee yake ilikubali. Pia Kachi ilileta shida, akacheza huko alafu akarudishwa.
Noma kiasi.
Pia msee mwingine mwenye alikuwa na Diamond Devil, nimemsahau jina, alikuwa defender. Pia Josh, yeah, Josh.
Josh Nyango.
Ay, pia okay, alikaa kaa kiasi than Kahata, but asharudi tena. Sijui ka ni TZ imetukataa.
Do you know, naona Bajaber akiweza rudi sahii Kenya.
I think he should.
Combination yake Zakayo na Tobias na whoever the striker atakuwa huko mbele ni nani?
Nani, the guy who scored, what is his name? Inapita pita hapa.
So you know when Bajaber comes, Zakayo doesn't get time.
Polisi itakuwa kali. Ah?
Zakayo doesn't get time if he comes.
No. But also, if you look at how the coach used to play Bajaber, he never used to play 90.
Na feel ni kama anaweza pata, bro.
And if he plays 90, it was so rare. Oja pia he's injury prone. Even when he was in Police, he was still getting injured.
Yeah.
Hakuwa anachezeshwa hata game zote.
I think, yeah, unfortunately, as much as
Na feel Police inaweza kuwa kali akirudi. For some reason.
Na feel anaweza kuwa a good impact player.
I think he should have come back. But now, unfortunately,
So unaona hadi Muguna venye alitoka sahii Botswana. He's doing some serious business.
I mean, he's scoring in every game.
Exactly.
Yeah.
Ai.
So
Shida iko wapi? Ama
Kwani ni ligi gani?
Tanzania ndio
Kenya ni ngumu.
Nakwambia Tanzania.
Hata vile arudi Kenya ligi struggle kidogo.
Kenya si ni scouts.
Kenya alicheza fiti.
I mean, sorry, si ni Borussia Dortmund ya Bundesliga.
Ni mbaya.
Si ndio tunaleta watu sa.
Si ndo Brighton.
Eh?
Yes.
Sisi ndo tuna, because I mean, which other number 10?
Eh?
I don't know.
There's one in Murang'a Seal. Victor Harvey.
Victor
Oh yeah.
Haki, Victor Haki.
Haki.
It's very, very good.
Do you think he gets called up?
The fact that he had a scandal with the national team, maybe, but with some time, it's very good.
Atarudi.
When he gets a chance, he can deliver something good.
Ataua.
Yeah.
Because I don't know. Austin.
And Aroko is also here, by the way.
Na Kapa.
You guys forget about him.
Austin, Aroko will be called.
Kapaito.
Kapaito ni
He's a
Sioni.
9.
striker.
Ujue Ibra amekuja.
Ni but yes, ni striker striker, ni out and out striker.
But Kapaito ni 9.
He's a 9.
Kapaito is a proper 9.
Alafu sioni sahi
Yeah.
Yeah, because number 9
alianza
Juu Ibra
pia,
vipoa alafu
amekuja.
number 9 pia kuna competition.
akadip.
Ni mbaya. Sasa ni wengi
Angalia
Sahi ni
sana.
nani,
mbaya.
By the way, hadi nimeona Kapaito last game amekula kiti.
angalia Waithera.
Do you think the young Omala is going to get a chance?
Sorry?
The young Omala.
Wait, what?
I think he should get a chance. I think it depends on how the games. It's not just say kuna game, I think mbili going into the international break.
Yeah, only two.
I think ita determine sana. Na pia ligi.
Amuiti hata watu wa Gor jo. Kwani amuone
Huko ni mashua tu.
Gor ni automatic, bro.
Huko ni mashua utapata kama wase nane wako kwa squad.
Aya, nani number 10 wa Gor? Oh, the Posta Rangers, the guy who came from Posta.
Duang. Duang is very good.
Duang Jackson.
That guy is very good.
But
Aja what?
hajafanya ile kitu. Hajachukua hiyo position ya Austin.
No, he's not supposed to replace Austin.
What is he supposed to do?
You cannot be Austin.
Yeah,
huwezi kuwa
You cannot be Austin.
Austin is himself.
Arara.
He has just to be Duang. Yeah, let him create himself as Duang. And that is what he has been doing. Exactly. Because he's been
When he gets the ball,
Kevin Wangaya?
scoring goals.
Duang.
Wangaya bado.
Ay, bado, bado, bado.
Because games mbili tatu huwezi pata chance.
Cooking. It's cooking.
Hatuwezi mpea na game mbili tatu ama moja.
Yeah.
And Aroko? Aroko kwanza bado ni under 20.
Ah, Lucas been delivering goals, man.
He can still play for the under 20, under 21.
Na Kelly mnaonaje anaweza itwa?
Madada.
Madada no.
Madada. Ay.
Madada unajua amewahi itwa na Beni hakupendezwa. So I don't know if it was something with his, I don't know.
Na pia Madada hajakuwa like consistent.
Yeah.
Utapata hii game week ako sawa. 3 game weeks ikiendelea ndio anarudi tena.
Hajaonekana. Yeah.
But alikuwa ameanza season vizuri sana.
Sana,
Sana.
Sana.
Remember pia kuna competition pale, the brother to Austin.
sana, sana.
So Taiso patanga more
Yeah. Nani Taiso.
Oh yeah.
minutes. Lazima akuwe accommodated.
Taiso is also a bit.
Taiso pia ni mdeadly.
Unajua Taiso ni kama Austin mwenye na defense. Sijasema poa, forgive me.
Mseme yako na off the ball work rate.
Ako na work rate.
Yeah.
Tyson ako na work rate.
Yeah, off the ball.
And sa unajua ukichezea msee kaa Boni, Fred Ambani, he wants work rate. If you look at even the strikers, kina Omune, unaendenga ball mpaka huko kwa box.
Yeah.
Yeah.
So I think Taiso, and then Taiso ako na experience.
Yeah.
Again, I repeat, I have been praying for times like this.
Na mbona alikuwa nakalishwa bench?
AFC inaongelelewa hivi. Aish. Anyway, sorry.
Inaongelewa na sahii hakuna
Producer, hata juu
Hebu kata.
Kevin Chai amenyamaza.
Guys, unajua sasa tunaweza kuwa tumepiga win ni venye
Haulizwi table.
Hebu leta
tuko busy tunaongea.
Haulizwi table.
table, leta table.
Table iko haiulizwi.
producer hata amesema tumalize show juu. Sasa washaharibu.
So producer ni fan wa Tusker.
Yeah.
So alishinda juzi Seal.
Lakini uko na
Walipiga simu.
Ile Seal kwani Seal imepatikana nini?
zi, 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 zi.
Juu amekuwa pia Bandari tena
Ah, zi, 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 zi.
Bado.
ile tena saa hii Tusker.
Bandari unajua pia walikuwa on form. Bado wako on form.
Bandari kwanza walikuwa wako na manager bounce. You know they signed a new manager, the assistant who was in Shabana.
Yeah.
Oh, walifukuza mzungu ya?
Mzungu alipelekwa teke mzee.
I tourist.
Aish.
Tourist.
Hao walikuwa wamekuja kula do.
Do you guys see the mzungu
Hiyo ilikuwa do.
He came to make money.
that came to Tusker?
Hiyo ilikuwa do.
Ligodo.
Ilikuwa do, yeah, inside job.
Huyo Tusker nasikia amekuwa Rwanda, amekuwa Djibouti.
Oh.
Okay, not very important, I don't think, because Rwanda and Djibouti are ranked lower than us. But nimeona kama kona tulisikiza pre-match interview yake and Post match. Na ni one of the most sane coaches nimesikia in the Premier League. He's able to analyze the game. Ako very level headed. Sikusikia ati referee, sikusikia weather.
Yeah.
So I think he's a bit more.
Unataka coach ule coach wa Gor na muattack. Anyway, sawa.
Ah, sasa inakuhurt.
He didn't mention names.
Sorry, I'm sorry, I'm sorry.
It's hurting your feelings.
Azizi, mimi ni FC.
Huku coach wa Tusker mnaonaje?
Ako juu.
Kocha Tusker.
Meta ako juu.
Kitu ya kwanza nimeona kwanza wamerudisha fitness coach wao.
Hey, but
Tunamjuanga kama Bigi.
hey, Biggie.
Yeah, si alikuanga Harambee sometime. I think sijui alipoteleleanga wapi,
Yeah.
But wamelipa players wao.
labda tuambie.
Ama walikuwa na sign huyu msee.
Trust me.
Unajua amepewa hadi nyumba hadi gari.
Hiyo shughuli itapigwa. Na ni coach.
Hey, but huyu jamaa kuna pressure.
Na ni coach.
Acha nikuambie, venye hao watu
Kuna pressure mob.
Ameingia the wrong time of the season.
wamerudi, Tusker wanarudi.
Wanarudi wapi?
Ngoja utaona.
Wanaenda wapi?
Top 4
Wanarudi wapi?
New manager bounce.
wanagonga.
Unlikely.
Top 4 Tusker wanagonga. Hiyo ndio nawaambia.
I mean they can.
Top 4 is very unlikely.
Wanaweza.
Top 4 is unlikely.
Very unlikely.
Unlikely.
Unlike, who are they going to remove from the top 4?
Just wait and see.
Who?
Sijui, but just wait and see.
FC Leopards maybe.
I will not. Chief, it is not happening.
Hey.
I will stand on that hill.
Just say ni Homeboys number 3.
It is not happening.
Yes, Shabana.
Alafu ni Shabana, alafu Seals.
Homeboyz wanashuka. Shabana wapande.
Wanashuka wakienda.
Wakishuka Tusker waingie.
Saizi ni Gor,
Unacheki season ikisha.
Walipe wachezaji kwanza.
Leopards, Shabana,
Shabana,
Walipe kwanza.
Homeboyz, Seals.
Seals.
Walipe kwanza.
Alafu Police.
Yeah.
Kwanza hiyo team.
Polisi nao wanapiga madraw kadhaa.
Na and then you know the problem with Kenya Police.
Unakumbuka nikipredict Police wanapiga draw hadi mwisho wa season.
Lakini hiyo game ilikuwaje pia?
Kenya
Game ya maji.
who is it?
Hiyo walikuwa wana swim. Uliona ule?
Basi ground yao. I mean, wamezoea kutrain hapo.
Sijakataa. Si ati nimekataa.
Haijawahi nyesha hivyo, mimi sidhani.
Oh yeah,
Nyinyi
Uliona
actually nilikuwa nataka
mnajuaje?
kuna msee alihata header free.
kumention, imagine
Free.
Hiyo ball ulikuwa unaipass hivi, by the time unakimbia huko ishabaki nyuma.
Unakimbilia.
Isha.
ndio nilikuwa nataka kumention, imagine mtu alipie seasonal ticket akuje kuona Tusker hizo kwa ground.
Yeah.
Kwa hiyo ground unacheki.
Hapana, you happen. Angalia game ya Grimsby.
Wachana na hiyo pass. Umebuy season ticket, si ndio?
Yeah.
Umeenda Police yako. Hakuna pesa kukaa.
Yeah.
Unakaa wapi? Na hiyo mbwa yote.
Unaocha Expressway.
Unakaa express ama?
Amne.
Unakaa wapi?
Ah, si mimi nilisema ni Josaina anasemanga wanaochenga kwa Expressway.
Unajua ndo nasema si ndo maana nasema si kila, as in si team zote ndo
Guy.
Si unabeba kiti.
mkuwe na hizi package, lazima mkuwe mmejiweka hapo.
Hata afadhali hiyo. Ehe. Afadhali eh.
Unaona Gor Mahia, unless mkuwe na stadium mchukue Nyayo ikuwe ni yenu, which sijui hamna stadium pia, mnaweza pelekwa annex kesho, kesho ingine mpelekwe sijui wapi.
It's not possible.
Ka hii team, unaona team ka Shabana, hao wanaweza hack. Wako na home stadium, maybe waweke roof nini, wajaribu kudevelop hiyo ground zao. Hivyo pekee ndo inaweza work. Si ati ni kuamka tu asubuhi ati tunauza. Lazima kuwe na structure.
But nani walifanya hivyo? Murang'a Seal waliamka one day wakasema tunataka open day mafans na tutauza majezi na tutalipa registration. So I think it's hii life ni kutrial and error.
But Murang'a unaona pia kuna venye wamejipanga.
They're just building the community.
Si
Unaona ile community yenye Gor
Yeah.
ati
Mahia, Shabana na FC Leopards wako nayo. That's the same thing they're trying to build.
Eh.
Yeah, with their fans.
Lakini polisi yako hauna drainage. Grau yao ni worse than Bandari.
But hata Nyayo ilikuwa hivyo.
Zi.
Game ya KCB na Gor Mahia.
Kitambo. Kitambo. Sasa iko better.
Game it was delayed because of that. But it took time for the drainage to work.
Because it work. But ili work.
Yeah.
Majamaa na Machakos, mnasahau Machakos.
Machakos haikuwa mbaya sana actually. Ilikuwa mbaya but uliona
Kuna tamadi game imesimamishwa.
Kuna time mvua by the way, kuna time mvua ilinyesha.
police kunanyesha.
Unarusha ball hivi inasimama hapo.
Haungoji bounce, unasikia
Police
Inasimama, I
pa.
kitu nanibona police, it's not, hakuna matope.
bounce ni hapo.
It is just water. Like there's no unajua Machakos ilikuwa matope.
Kuna
Like you're sliding, slip, just water on the surface. Nothing.
Ahero rice plantation.
Ni mbaya.
Kai.
Mwea.
Mbona unasema hivyo?
Pishori rice.
Jamaa
Sasa unajua anacheza magame Mwea.
tumeambiwa tumalizie, na tukimalizia tumalizie na relegation. Umeona Sharks wametoka.
Yep.
Wametoka na point moja, as in wametoka tu after hiyo draw ya Slam Derby.
Wameinua kichwa.
Brother, this is mwalimu.
Ah, wameshinda leo.
Sasa wameshinda tena leo?
Wameshinda APS Bomet bwana.
Yeah, 1-0.
Uni mwalimu, mwalimu.
Wameacha Bidco, Sofapaka, Ulinzi washacheza leo?
Ulinzi wamedraw. Wameshinda leo? Ah, okay.
Yeah, Ulinzi drew Homeboyz 1-1.
Yes, 1-1.
Okay, ile time yenye tuna record pia games zinaendelea, sorry wa mafans.
Yeah.
AFC tushashinda.
Wa.
Umeshinda ngapi?
Kushinda njaa nini?
Carry on.
As in mnaona Ulinzi ikishuka?
Sisi mmeshinda ngapi?
By the Ulinzi.
Ulinzi ya Brimo ngine unaona ikishuka?
Hapana.
Hataanza kusema kuja Ulinzi akiwa NSL.
Kwanza siku hizi venye ameanza kulalamika sana kwa stories.
Okay, so mnaona teams gani zikishuka?
Actually, FC Leopards has been humbled.
Ash.
Draw ama wamepigwa?
Wacha, ngapi?
1-0.
Na nani?
Walai.
Na nani?
True, 1-0. KCB.
KCB matano.
Ah, oh.
The league is
Hiyo ni game in hand.
Matano yenyewe hiyo mmeacha.
Ligi imeenda.
So tuko na 6 points tumeachwa nazo.
Amko serious.
Mmepoteza game in hand.
We polisi ilikuanga hivyo pia.
You guys are level with points with Shabana right now.
Yeah. So
So
Makosa kidogo.
wakishinda Sunday ni hivyo.
Shabana wako na V1s.
guess what, boy? You guys are next.
Wanaingia V1s wakiwangoja.
Acha niwaambie guys, saa.
Tumalizie na nini relegation.
Relegation.
Oh, sorry.
Mambo ya FC tulishaitetea huko.
Ama labda wewe.
Au kuteta, si ulisema mmeshinda?
Tunaweza mwacha hapa aiongelee. Unajua maybe hajamaliza.
After tushamaliza kurecord, tumwache na mic hapo aongee. So mnaonaje
Hey, wena.
Afanye monologue.
relegation? Sofapaka, Bidco, Ulinzi ama mnaonaje?
Sofapaka might get relegated. I mean, it's not the first time that they're there. Last season si walikuwa bado relegation. Kitu iliweka ni playoffs.
Waka survive.
They used to that.
Aya,
Wanaenda relegation, wanaenda playoff, narudi.
Sasa hata angalia msee kama Miheso. Miheso amesainiwa na yeye ni captain. There's a proper no, amesack coach.
aya saa Bidco pia inashuka.
Abidco naye inashuka.
Wako na pressure by the way, sana sana sana.
Hiyo itashuka.
Sasa pia APS ni kama imeanza kudidimia pia.
Hapana.
But APS ni
APS inacheza.
6 7 6 7
Kariobangi Sharks
No
6
watakuwa tu hivi.
nasema it's either
7 6 7.
Watakuwa tu hivi.
so the that team.
APS pia walisign ule coach mwenye Sam Allardyce of Kenyan football. Huyu mwenye anatoanga watu relegations, Pamzo.
Pamzo.
So I don't see APS or Kariobangi Sharks. Kuna mtu atashuka.
But mjue hii ndio time yenye Kariobangi Sharks inatokanga hiyo hiyo zone.
So
Na wakitoka wametoka kabisa.
Yeah.
Wanaendanga tu
Na wataingia top.
Watakuwa 15 12 15 12 mpaka mwisho.
So it's either
By the way, anaweza ingia top 12 actually.
Yeah.
so hiyo namba 3 ni APS, Ulinzi na Sharks.
Aha. Kenye naweza kuambia Ulinzi hawataingia huko.
Sio.
Sofapaka.
Yeah.
So mpaka naye
Zinasema
So
that's a sure.
hiyo mimi nasema sasa hiyo number 3.
Sofapaka at the bottom. Oh, hiyo number 3.
Hiyo number
Oh.
Hiyo playoff.
3 sasa.
Oh.
I think
That one has to be very open.
Naongelea na juu hizi
Ulinzi
Hiyo inaweza enda mpaka the last game week.
zingine zishaenda.
Hiyo inaweza kuwa very open mpaka day ya mwisho.
inaweza kambaya.
Okay, for now mnaonaje in terms of form and everything?
Bidco.
Bidco iko.
Bidco ishaenda, tushatoa
Oh, Bidco shaenda.
Sofapaka, Bidco are going.
Bidco na Sofapaka the third.
Ulinzi APS.
Ulinzi na Sharks.
I don't think Ulinzi watatolewa. Ulinzi pia wao survive sana.
Kenye tu mimi naweza sema Sharks na Ulinzi wanaponyoka.
Lazima wenye watasurvive hapo wenye watasurvive hapo ndo wanaendanga playoffs.
Na playoffs.
Sharks na Ulinzi hawatakuwa hapo. Hiyo
Na
I think we
nakwambia.
playoffs, unajua ubaya playoffs ni
can see a scenario where
Yeah.
wanaweza watapatana
APS gets to that position, then they go for the playoff, then wanabaki.
Yeah.
warudi.
Yeah.
Maybe
But unajua playoffs
Ngoja, ngoja, wait, wait, wait.
Mara Sugar wako juu juu.
Wait a minute. NSL sasa ni teams gani ziko top 3?
Mofa,
Hey, hey.
Ni teams deadly.
NSL.
Migori Youth.
Yeah.
Migori Youth.
Mofa Migori Youth.
Na ukumbukie ilikuwa Wazito ya kitambo, Migori Youth.
Yeah.
Wacha tuangalie.
Ilikuwa Wazito kitambo.
Yeah.
Yeah.
Alafu kuna ya tatu ilikuwa gani?
Sijui NSL, siwezi kudanganya.
Let me just
Just check.
Okay. Just confirm.
confirm that. But I think the team that is going to panda here must ni Mofa.
I don't think Migori Youth
Mofa naye inapanda.
Mofa nayo
wako mbaya.
Hii itapanda, hii itapanda.
Wase wanataka pia 3K pande.
3K pia wana, lakini shida sasa ni
Je,
akwangi consistent.
games zao.
ikue sasa ni rivalry ya 3K versus Murang'a Seal. Unajua venyewe inaweza die.
Na bamba.
Home derby, eh? Home derby. But pia tunaweza taka Migori Youth na Gor Mahia.
Hapo ni Kikuyu tu unatusiona Kikuyu hivi.
Game ipelekwe Kisumu.
Inaweza die mbaya.
Na bamba.
Ama ipelekwe Homa Bay.
Hiyo ni idea
Raila
Yeah, inaweza
fiti
Odinga
bamba.
sana.
Stadium.
Bas.
Hiyo ni idea fiti sana.
Ama ipelekwe Siaya. Siaya pia kuna study inatengenezwa poa sana, wanajaribu kuexpand.
Manze.
Yeah.
Oh, umeweza kuget.
Ai, nakata.
Anyway, mafans.
I die your form.
Oh, mafans mtashow top 3 NSL ikoaje.
Yes.
As we wrap it up, shukran sana mmekam.
Thank you so much guys, walai.
Imebamba. I think tunafaa kufanya this more and more.
Yeah.
Sana, sana.
Hata si tukuje San Siro tunasikianga tu mabirds zikichirp huko.
Tuwashe mambo.
Kuna mama.
I saw what you did, eh? I saw what you did. Okay.
Anaringa. Ringa pole pole, usiambie kila mtu.
Unaweza peana socials for the pod.
Oh. Okay. My socials were Shira_2.0. For the podcast Beyond 90. Yes. Kelly Talk Sports.
Yeah.
Sisi
Peke yake.
Kelly Talk Sport, you see? Here.
Watu wako branded.
By the guys, kuna match inauzwa, kuna match ya Kelly inauzwa.
Just like that. Ni mbaya.
Kuna match ya Kelly inauzwa, promote kindly.
hata si tuko na match. Kirago zetu sijui umeziweka
Pia si kuna
Ebu muulize
wapi?
ndio huko. Iko huko. Iko pale.
Tutawaonyesha.
Itakuja kwa hiyo.
Itakam.
Yeah.
Next episode tutawaonyesha hizo match. But thanks sana mmekam, imebamba, imekuwa so lively.
Yeah man.
Subscribe to Zoza at least.
Msitu follow Zoza.
Yeah, Zoza Sportscast actually tumefikisha 2K.
Come on.
Pale that's Gram.
Yeah.
TikTok tumepanda panda tuko 177.4.
Wewe.
Come on.
Wase wa Bake wamependa content yetu vi crazy. This time tuna go bro, we are not talking about football only.
Brother, it's about time. Yeah.
Ni jua tukuwa Magical Open kidogo.
Iko lenga.
Yeah.
Tungepewa 5 million pia sisi. But thanks for subscribing. 24K subs at the moment. Tufikishe 30K tufanye kitu poa.
Yes.
Follow the sports.
Yes.
Subscribe. Johnny Tombogwa, R Kiragu. Peace.
Zoza.
Zoza.